Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati mzuri na siku nzuri sana siku ya leo. Kwanza kabisa napenda kujitambulisha jina langu kwamba ninaitwa Mchungaji Simoni Mlawa, ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Galilaya Spiritual Center Katumba Tukuyu. Kwanza kabisa ninapenda kumshukuru Mungu sana. Tangu nimepokea kanisa hili mwaka ule wa 2017, tunamshukuru Mungu sana ambaye ametutetea na amekuwa pamoja nasi. Kipekee sana. Mungu ametusaidia katika hiyo miaka kama 7 hivi 8 tangu tunaendelea mahali hapa. Mungu ametufanikisha kufungua matawi 4, lakini pia kuyategemeza, na mpaka sasa mchungaji wa 5 nimempeleka chuo cha kupanda makanisa,
Hongera sana.
na hayo makanisa mengine nimeyapeleka section. Lakini kipekee namshukuru Mungu sana tangu nimefika mahali hapa, Mungu ametusaidia pamoja na washirika na wazee wote wa kanisa kufanya maendeleo ya kanisa. Mojawapo tumeweza kujenga nyumba ya mchungaji ya kanisa, lakini pia tumeweza kujenga darasa la shule ya watoto, kanisa la watoto, na Mungu pia ameendelea kutusaidia. Tumeendelea kufanya kazi mahali hapa na kanisa linaendelea kuongezeka. Nimelikuta likiwa na washirika wasiopungua 200, lakini sasa tuna 300 na pointi. Ni neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hata hivi ninamshukuru Mungu sana kwamba tangu mwaka jana kituo hiki kikawa kimependekezwa iwe senta ya jimbo jipya la Rungwe. Ninamshukuru sana Mungu kwamba nimepata heshima hiyo ya kwamba hapa kanisani pafanyike senta ya jimbo. Sambamba na hayo, napenda kumshukuru Mungu sana. Tumekuwa na maono mahali hapa ya ujenzi. Kama unavyoona mwandishi, tunayo mawe, lakini tuna ramani yetu iko mahali hapo. Maono yetu ni ya kujenga jengo lenye uwezo wa kubeba watu 1200. Tunamwamini Mungu kwamba katika yeye yote yanawezekana. Watu mnaonitazama na watu mlioko mahali popote, ninapenda kuwakaribisha sana kanisa la Galilaya Spiritual Center kwamba tunamhubiri Yesu, lakini tumemwona Mungu akifanya miujiza mingi sana. Tumeona watu wakifunguliwa na watu wenye shida mbalimbali wakija wanamuona Mungu na wanapokea uzima. Ni mwezi uliopita tulikuwa na mgonjwa kutoka kule Mbalizi ambaye walimleta akiwa katika mazingira ya kichaa, lakini Mungu wa ajabu amemfungua na sasa anaendelea vizuri. Mungu hajatuacha. Ni matendo makubwa sana tangu nimefika, nimeona Mungu akifanya katika mji huu, na watu wengi wamekuwa na ushuhuda mkubwa Mungu akiwatendea. Kwa tunamshukuru Mungu katika mambo haya ambayo ameyafanya.
Nikupongeze sana.
Nashukuru sana sana mwandishi, na nimejisikia fahari sana na upendeleo kwamba tunawakaribisha watu wote kwamba karibu sana Katumba, karibu sana Tukuyu, karibu sana Rungwe, jimbo jipya na senta hii ya jimbo jipya la Rungwe, karibuni sana.
Asante sana.
Na kipekee ninajisikia vizuri sana siku ya leo tukiwa kwenye siku yetu ya tatu ya kongamano la maombi. Kwenye maombi pia tumemwona Mungu, na ukweli maombi yanaweza yasiyowezekana. Naona uweza na uwepo mkubwa katika kongamano hili la maombi, na tumejisikia vizuri sana, maana tunaona watu wakifunguliwa kwenye kongamano hili. Hata tu tunapoendelea na maombi, kabla hatujafanya maombezi kwa watu, tunaona Mungu anawaponya watu, wanapokea uponyaji. Mimi nimshukuru sana askofu wa jimbo hili ambaye ameona vema alete kongamano hili na pamoja na wakuu wa idara. Tumejisikia vizuri Ni kongamano la baraka, ni kongamano la nguvu nyingi za Mungu, na tunauona mkono wa Mungu na tunauona uweza wa Mungu. Mwandishi wa habari, napenda tu kusema kongamano hili si la kukosa. Ni kongamano zuri na tunamtegemea Mungu sana. Leo mpaka kesho tutayaona mambo makubwa Mungu akifanya, na watu tumeshawatangazia wenye shida mbalimbali waje mahali hapa, watakutana na Mungu, watakutana na nguvu za Bwana, na hizo nguvu zitawafanya kuwa salama kabisa.
Kongamano la mwaka jana ulikuwepo?
Kongamano la mwaka jana nilikuwa sipo, nilikuwa nimeenda kwenye huduma, lakini waliokuwepo wanasimulia kwamba hili limekuwa na ufanisi na limekuwa zuri kuliko makongamano yoyote. Kwa hiyo tunamuona Mungu wa viwango anavyofanya. Kwa kweli limekuwa la baraka. Watu wanamuona Mungu na uwepo wa Mungu umetawala mahali hapa.
Na pengine ni makanisa mangapi ambayo yamefanikiwa kuungana katika maombi haya ambayo yanafanyika leo?
Sawa, na kwenye jimbo letu tuna section 17, lakini makanisa kwa kweli sikupata vizuri kwamba yamefika mangapi, lakini seksheni za jana ambazo zilikuwa zimefika tulikuwa tuna seksheni karibia kama 14 na zingine zimeishaingia leo. Kwa hiyo tunaamini leo pia kuna mambo makubwa sana ambayo yataendelea kufanyika mahali hapa. Na tunashukuru sana askofu ambaye analiongoza jimbo hili na kamati yake. Kwa kweli wanapenda maombi. Jana tumekuwa nao muda wote, tumejisikia kuwa salama sana, maana tunapokuwa na viongozi wetu tunajisikia vizuri.
Hii idara ni mpya, ina miaka 3 tu. Pengine una jambo lolote juu ya mkurugenzi wa hii idara ya maombi?
Okay, juu ya mkurugenzi wa idara, kwa kweli naifurahia sana idara hii na ninaona ni chachu ya maisha ya kiroho. Kwa hiyo mimi niseme mkurugenzi na kutia moyo na idara hii, kama sisi wachungaji na mimi kama mchungaji nimeipenda na ninaipa kipaumbele sana, kwa sababu hakuna jambo lolote linaloweza kwenda mahali popote bila maombi. Nimeona tunapomtegemea Mungu, Mungu anafanya vitu vikubwa sana. Mimi mpaka hapa ninamuona Mungu kupitia maombi, kwa kweli, si kwa nguvu zangu. Naona kuna mambo yanakwenda kufanyika makubwa sana, na mpaka mwaka 2033 nategemea hapa kuipaona ni senta isiyo ya kawaida. Nina kupitia maombi ninaona ni mgodi wa kipekee sana wa kiroho. Tunapokea vitu vingi sana kupitia maombi. Mimi binafsi nayapenda maombi sana kwa sababu yamenifanya niwe hivi, na huduma unayoiona ni imebebwa na maombi. Asante sana mkurugenzi, kwa kweli nikutie moyo. Najua inawezekana isipokelewe vizuri, isieleweke vizuri, lakini idara hii ni idara ya Kipentekoste kabisa. Kwa hiyo nakupongeza sana mkurugenzi mkuu na kamati yako yote, mpaka wakurugenzi wa majimbo, wa section na wa mahali pamoja. Niwapongeze sana na niwatie moyo kwamba tusikate tamaa kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Hatuna njia nyingine isipokuwa ni maombi peke yake. Haya yanaleta uamsho, yanaleta vitu kufanyika ambavyo havijawahi kutendeka.
Nikushukuru sana.
Asante sana mwandishi wa habari, na kushukuru sana. Karibu sana Katumba, karibu Galilaya. Tunampenda Mungu. Karibu sana. Nimejisikia vizuri sana ndugu yangu kukuona huko mahali hapa siku ya leo na asubuhi ya leo. Asante sana. Asante sana, Mungu akubariki.
Nakushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.